Sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin Al-Fatihu lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasra haqqa bil haqq wala hadi ila siratillahi mustaqim wala alihi wa sahbihi wa sallam. Ama bado, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na silsila ya visa ya Quran, tukiendelea na katika visa vinavyopatikana katika Suratul Kahf, tulikuwa tumefikia kwenye kisa ya pili na leo tukigusia kisa ya tatu, na ni kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia yeye mwenyewe ndani ya Quran aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn aw amdiya huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idha awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu ila shaytana an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha minhu dhikra fantalaqa hatta idha raqiba fi as-safinati kharaqaha qala kharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra qala lam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala qatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad jita shay'an nukra qala lam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istatama ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqun bayni wa baynika saunabbi'uka bita'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Sadaqallahu al-azim. Kisa yaendelea na ni kisa refu na muda wetu ni mrefu, hatuna wakati wa kuzungumzia kisa kizima, lakini tukigusia kisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa ya tatu katika Suratul Kahf. Ni kisa inaanza kutoka aya ya 60 ya Suratul Kahf hadi 82. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa ya Nabii Allah Musa na Khidr alayhi salam. Ni kisa ina mafundisho mengi tena mengi sana ndani yake. Ni kisa ina mazingatio mengi tena mengi sana za ndani yake. Na ni moja ya dalili ya akhiru zaman, na ni moja ya fitna ya akhiru zaman, na ni moja ya kuonesha njia za Masihu Dajjal.
Siku moja Nabii Allah Musa alikuwa akitoka kama kawaida yake akizunguka miji ya Bani Israili, akakutana na kundi ya Bani Israili. Kama kawaida Bani Israili ni watu wa kuuliza maswali mengi. Wakamuuliza Nabii Allah Musa, je, hapa duniani kweli kuna mtu yoyote aliyekuwa na kipaji ya elimu zaidi ya watu wote? Nabii Allah Musa yeye kwa kuwa ni mnabii wa zama zake na ni nabii anayepata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Musa akasema taban itakuwa ni yeye ndio ana elimu zaidi ya watu wote, kwa kuwa yeye anapata wahi moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumujuza Nabii Allah Musa, akataka kumujuza kama kuna mja kutokana na waja wake, yeye ana elimu zaidi ya watu wote. Nabii Allah Musa aliposikia kuna mtu anamzidi ilmu, moja kwa moja Nabii Allah Musa akataka kwenda kutafuta elimu kwake. Na hapa tunapata mazingatio ya kwanza kuona elimu sehemu yoyote unajua utapata elimu, lazima usafiri na uifate elimu. Elimu ni ya kunyenyekea, elimu ni ya kujishusha, elimu ni ya kwenda kupiga goti. Nabii Allah Musa akamweleza kijana wake, la abrahu hatta belugha majmal bahraini au amdhi hukuba, akasema mimi sitochoka wala sitawacha kwenda kumtafuta yule anayenizidi elimu ili nipate kusoma kwake elimu. Akasema hata ikiwa kama itanichukua miaka hukuban. Wanachuoni wanasema hukuban, ni miaka mingi sana, ni miaka tunaweza tukakadiria miaka 40 baada ya 40 au miaka 70. Akasema mimi nitaenda kumtafuta yule ananizidi elimu nipate kwake elimu, hata kama itanichukua miaka 40 baada ya 40 au miaka 70. Akaondoka na kijana wake. Huyu kijana wake inasemekana, wanachuoni wanasema alikuwa ni Yushua ibn Nun. Wakaondoka pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya anawafahamisha kama sehemu watampata huyu mja wake. Mja wake ni nani? Khidri alayhi salam. Wanachuoni wanakhtalifiana, je, Khidri alayhi salam alikuwa ni nabii ama alikuwa ni mja mwema Mwenyezi Mungu? Lakini kauli iliyokuwa na nguvu zaidi, Khidri alayhi salam alikuwa mmoja ya waja ya Mwenyezi Mungu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweleza Nabii Allah Musa sehemu watampata huyu Khidri alayhi salam. Akamweleza katika sehemu Majma al-Bahrain, akamweleza sehemu ya Majma al-Bahrain, sehemu bahari mbili ya kutana, sehemu bahari mbili ya kutana. Hii ni alama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Allah Musa sehemu apatikana nani? Khidri alayhi salam. Nabii Allah Musa wakaenda safari yao. Walipoenda safari, safari ilipokuwa kubwa, ilipokuwa refu zaidi na yenye mashaka ndani yake, yenye tabu nyingi ndani yake, wakachoka na wakatambuka ile sehemu bila kujijua. Nabii Allah Musa akawa mwenye kuchoka, akamweleza atina ghadana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Akamwambia kijana wake, leta ile chakula chetu, tumechoka, tumetaabika sana. Na hapa yaonesha kutafuta elimu. Elimu sio ya kwenda kulala, elimu sio ya kwenda unakula unashiba unalala unafikiri elimu itaingia. Elimu inakuja baada ya jidi wa jitihad, na sio elimu. Na hapa ni elimu yoyote. Unataka elimu ya dini yataka jid wal jitihad, na unataka hivyo hivyo elimu ya kidunia yataka jid wal jitihad. Hata Imam Shafi rahimahullah anasema safir tajidu awadan liman tufariquhu fa innal aziza fil aishi fi nasabi. Imam Shafi anasema toka uende kutafuta elimu, usibaki mwenye kulala, usibaki mwenye kupuuzilia, nenda, ondoka, jitahidi uende kutafuta la elimu. Kila kitu yenye unakonsidere kama unapoteza utaipata baada ya kupata elimu, na utafaulu zaidi, na ndio utapata maisha bora. Basi Nabii Allah Musa akamweleza kijana wake Yushua bin Nun, akamweleza leta ile chakula yetu, ilikuwa ni samaki, wamekwisha kumkaanga, wamekwisha kumpika vizuri. Lakini katika alama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Allah Musa, mtajua vipi ile mahali bahari ya kutana? Akamweleza ni sehemu Samaki muko nayo, hiyo samaki yenu itageuka tena kuwa hai na kurudi majini, kwenye maji. Hapo utafahamu moja kwa moja kama hapa ndiyo sehemu bahari mbili ya kutana. Na wanachuoni wanakhtalifiana ile bahari mbili. Ile bahari mbili ni bahari gani? Baadhi ya wanachuoni wanasema ni Baharul Faris na Bahari Rum, na baadhi ya wanachuoni wanasema ni bahari ni Twanja. Twanja huko ni mji katika mji ya Maroc, huko kunapatikana Jabal Tariq. Hapo kwenye Jabal Tariq entre Maroc na Espagne kuna mlima inaitwa Jabal Tariq, na hapo katikati ndio inakutana bahari mbili, inakutana Mer Mediterranee, inakutana Ocean Pacifique. Baadhi ya ulama, baadhi ya wanachuoni wanasema ni hapo ndio Mwenyezi Mungu alimuelekeza, na baadhi ya wanachuoni wanasema ni Dumiat. Dumiat ni sehemu ya Misri, Egypte. Ni sehemu inakutana River Nile, inakutana Fleuve Nile na Mer Mediterranee. Lakini na hiyo kauli iliyokuwa na nguvu kwa wanachuoni ni hapo, kwa kuwa wakati alipokutana Saidina Khidr alayhi salam na Saidina Musa na Nabii Allah Musa alayhi salam, wakati walikutana hapo kulikuja ndege akaja akanywa maji. Na wanachuoni wanasema ndege haikunywe maji ya chumvi, ndege inakunywa maji matamu, yani maji yenye haiko ya chumvi. Ile ni dalili ya kwanza kuonesha kama kauli ya mwisho ya ulama ndio kauli yenye nguvu. Wanachuoni wanasema Saidina Khidr alayhi salam alimweleza Nabii Allah Musa alipokutana hiyo sehemu ya bahari mbili ya kutana, mfano elimu yangu mimi na elimu yako wewe Nabii Allah Musa ni mfano ya huyu ndege anatoka anakuja kunywa katika maji, akakunywa ndani ya maji nakra mbili. Nakra manake gute mbili ya maji. Mfano ya elimu yangu mimi na wewe mbele ya elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano ya kiasi ya maji yenye ndege yaondoa katika maji ya katika bahari kama hii. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Allah Musa akamuitisha ndugu ya kijana wake chakula, wale wamepata tabu katika safari yao, na kuonesha kama elimu sio ya kucheza, elimu ni ya kutafuta kwa kujitahidi, na elimu ni ya kunyenyekea, kuifuata, si elimu ya kulala. Wewe unalala, wenzako wanafanya jitihada kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye maarifa ya kazi, wewe unalala, kisha mnafikiri mtakuwa sawa sawa. Anasema Imam Zamakhshari, anasema abitu saharani duja watabitu nauman watabghi ba'da dhalika lihaqi. Anasema mimi nalala nikikesha kwa kutwalii, nikifanya revision, nikijihifadhi, nikifanya ibada na nikifanya revision mambo yangu ya masomo. Wewe unalala usingizi mnono, wewe wangoroma katika usingizi wako, kisha wataka kesho mimi na wewe tuwe sawa sawa. Haiwezekani kuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, kisa Nabii Allah Musa ni kirefu, tutaendelea tupate kujua fitna ya elimu, gisi gani alaka uhusiano ya elimu, fitna ya elimu akhir zaman na Dajjal gisi anaingilia fitna za elimu, na maukifu za Saidina Musa, maukifu za Saidina Musa na Saidina Khidri alayhi salam, gisi watapitia ile maukifu tatu. Lakini na warekomande kitu moja, nendeni kila mmoja mwenye na kora ya Kiarabu anafahamu Kiarabu, na yule mwenye anajua Francais iko na kora Francais, na yule mwenye iko na kora ya Kiswahili apitie hizi aya kabla hatujakuja kuzipitia katika masomo, katika darasa letu ijayo. Inaanzia aya ya 60, inaanzia aya ya 60 mpaka aya ya 82, donc 60 jusqu'à 82 muzipitie. Wakati nitakuja kusherehesha na wakati nitazungumzia hizo fitna na fitna ya elimu, itakuwa mnaifahamu kwa njia ya urahisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.